Sifa hizi ni zako, hakuna kama wewe, hakuna milele. Ibada, oh ibada, sifa hizi zako, hakuna kama wewe,
Ukiwa umesimama hapo hapo, utanifuatisha maneno haya. Tutaenda kuomba kwa pamoja, utanifuatisha maneno haya. Sema: Ee Mungu Baba, niko mbele zako siku hii ya leo, ninasogea madhabahuni pako, ninasogea msalabani pa Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa dhambi zote nilizokukosea, iwe ni mimi au ni walionitangulia au ni uzao wangu. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninajiambatanisha nao na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba, ninakuomba karibu ndani yangu na uwezo wako na nguvu zako, angusha kila ngome na mamlaka za giza katika jina la Yesu. Achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa maneno ya kinywa chako. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako na uweponi mwako Bwana, kinyume nawe Bwana, nasi tuko katika uwepo wako Jehova, tuko katika mamlaka yako Bwana uliye hai. Tunasimama kinyume na kila nguvu za giza, mitandao yote ya adui, mapepo na majini, namna yoyote ya ushetani ambayo imenyanyuka kinyume na nafsi ile, kinyume na mwili ule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaipiga, ninaiteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila mitandao ya kipepo tunaikata kwa jina la Yesu, tunaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haina nafasi juu yetu, haina nafasi juu ya mtu huyo. Tunakomboa nafsi yake, tunamfungua yule aliyefungwa na adui katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa uaminifu wako, asante kwa malaika zako ambao Bwana wamefanya kituo mahali hapa, na mtu yule ambaye nyonga yake inauma, ninatamka uzima kwenye hiyo nyonga katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za maumivu zinazotesa nyonga yake ninaziapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka kwenye hizo nyonga, huna mamlaka kwenye huo mgongo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka uzima juu yake katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza kwenda kwa jina la Yesu. Huna mamlaka kwenye huo mgongo. Bwana kwa uaminifu wako. Sifa na heshima ni za kwako Mungu wetu, katika jina la Yesu wote tuseme amen. Shangilie Mungu kwa makofi. Kila mtu ana matumizi yake ya simu. Mwingine amekaa kwenye simu anachati, mwingine anabeti, mwingine anafanya nini. Ukiniona nimekaa kwenye simu, sio kwamba nina chati, nasoma. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema Danieli kwa kuvisoma vitabu, sema kwa kuvisoma vitabu, akajua majira ya kutoka kwao na akapata sababu ya kwenda mbele za Mungu ili aweze kuomba na Mungu aweze kuwatoa katika vifungo alivyokuwa navyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukatoboa bila kuwa unasoma. Nasema mimi shule sijaenda, si unajua kusoma na kuandika? Soma. Kuna kusoma kwingine kwa kusikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Inuka pastor, nimesimama hapa, usinione nimesimama simama tu. Uko mfumo ambao ndani yangu unafanya kazi. Natangaza mwisho tangu mwanzo. Napokuambia kwamba tunaenda kutoa viongozi kwenye hili kanisa, sibabaishi wala sibahatishi. Ni mafuta Mungu aliyoweka juu yetu, na ni kwa utukufu wa jina lake peke yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay, turudi kwenye somo. Turudi kwenye somo. Samueli wa kwanza sura ya 30 na mstari wa 22.
Ndipo watu waovu wote na wale wasiofaa miongoni mwa hao waliokwenda pamoja na Daudi. Mtu ambaye hajatambua kipawa chake, mtu ambaye kipawa chake hakijatambuliwa, ni mtu anayeonekana kuwa asiyefaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kama uko kanisani kwenye nyumba ya Mungu, alafu hujatambua kipawa Mungu alichokiweka ndani yako, na watu hawajatambua kipawa ambacho kiko ndani yako, automatically wewe ni mtu usiyefaa. Mtu asiyefaa ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye hawezi kuleta matokeo yoyote yaliyo mazuri. Hatutegemei kupata kitu kutoka kwako. Ni neno gumu, lakini liko kwa ajili ya kukusogeza maeneo. Ukiona unakuja nyumbani mwa Mungu kwa ajili ya kuja kukaa na kusikiliza, wanasema unapasha benchi moto, sawa? Unakuja unapasha benchi moto, alafu unatoka, amani ya Bwana iwe nao, unaondoka unachapa zako mwenyewe. Haujatambua kitu cha thamani kilichoko ndani yako, na wala sisi hatujatambua kitu cha thamani kilichoko ndani yako, yaani kipawa ulicho nacho ndani. Wewe unaonekana kama mtu usiyefaa. Sasa sikiliza nikwambie, iko neema ya Mungu kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Maandiko yanasema Daudi walipovamiwa na kupigwa, wakachukuliwa mateka wake zao na mali zao, watu walioambatana na Daudi kwenda vitani, maandiko yanatuonyesha wazi walionekana ni watu wa namna gani. Walionekana ni watu waovu, ni watu wasiofaa kitu. Sasa sikia, ukifuatilia hii habari inasemaje? Waliondoka jeshi la watu 600 kwenda kufuatilia watu waliotekwa nyara. Katikati ya hilo jeshi la watu 600 walikuwako watu 200 waliochoka njiani. Daudi akawaacha mahali, akaondoka na hawa watu 400. Sasa kati ya watu 400 aliondoka nao, maandiko yanasema ndani yao kulikuwako na watu walioonekana hawafai. Unalikuta lilevi la kutupwa, ukiliangalia unaliona ni jitu lisilofaa. Unakutana na mtu ni malaya kahaba wa viwango vya lami, ukimwangalia unasema huyu ni mtu asiyefaa, ni muovu aliyepitiliza. Lakini kumbe ndani yake kunacho kitu cha thamani.
Amina.
Ni mpaka walipokuja kukutana na Daudi na wakakubali kwenda na Daudi katika vita, ndipo potential yao inakuja kuonekana. Japokuwa walionekana ni watu wasiofaa, lakini kumbe walikuwa wamebeba ukombozi wa wana wa Israeli ndani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukajiona kama mtu usiyefaa. Unaweza ukamwona mtu limekaa kama lindondocha fulani hivi. Ni kwa sababu kipawa chake hakijaonekana bado. Kinamhitaji mtu wa kumchukua na kumuingiza vitani. Atakapokubali kuingia vitani, ndipo kipawa chake kitakapoonekana, ndipo ile thamani Mungu aliyoiweka ndani yake itakapoweza kuonekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Pasipo huyu mtu kutengenezewa mazingira ya kuingia kazini, huwezi ukaiona thamani yake. Yaani hapa tulivyokaa hivi wote, tukikaa namna hii wote tuko sawa, huna thamani yoyote ile. Lakini ngoja tutoke mahali hapa. Mwingine ameingia madhabahuni pa Bwana, anamimina machozi yake, anamuomba Mungu kwa habari ya wokovu, anamuomba Mungu kwa neema ya wokovu kwa watu. Mwingine akisimama anasema, Mungu nisaidie niweze kuhubiri katika uzuri wako. Mwingine akisimama anasema, Mungu nisaidie niimbe katika viwango vinavyokupendeza. Thamani za watu zinaanza kuonekana kwa sababu wamekubali kuingia vitani. Kipawa kina gharama, ili kionekane kunayo gharama ya kuichimba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nikasema hivi, unaweza ukakuta mwimbaji mzuri kabisa anaimba na kipawa cha kuimba, akija hapa kanisani akisimama kuimba, watu wote wakasema haleluya, hakika tumemwona Mungu katika uimbaji wa leo. Lakini mtu huyu kwa mwezi anaweza kaimba mara moja, siku zingine akawa anaweka mapozi, lakini ukifuatilia maisha yake utakuta kachapika kuliko watu wote. Anahangaika na mabiashara yasiyofaa mtaani, hajatambua thamani aliyo nayo. Kama angetambua kitu cha thamani kilichoko ndani yake, alafu akaanza kukifanyia kazi, yale mastruggle aliyokuwa nayo yangeondoka taratibu. Na kupitia madhabahu tutaenda kuchimba huo mwamba mpaka tukipata iko kitu ndani yake.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani habari ya kukemea mapepo tutakemea baadaye. Maandiko yanasemaje? Mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo uhuru wa kwanza wa mwanadamu unatoka kwenye kuijua kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tutaenda kuichimba hii kweli mpaka tuwe huru kweli kweli. Mwambie mwenzako, uko tayari kwenda vitani? Hatuwezi kuona thamani yako kama utakuwa uko hivyo hivyo. Pastor, sitakwambia, lakini moyoni mwangu nitakuwa nasema hili na lenyewe ni jitu lisilofaa. Limekaa kaa. Kwa sababu gani? Halileti matokeo katika ufalme wa Mungu. Tukasema kwa habari ya wale watu waliopewa talanta, walipozizalisha Mungu akawaheshimisha, akawaambia ulikuwa mwaminifu katika vitano, ukazalisha vikawa 10, nitakuweka kwenye miji 10. Hakuna mtu ambaye hajafanya kazi alafu Mungu akamheshimisha. Mungu hajawahi kujizunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mtu atalipwa sawa na kazi aliyoifanya. Kwa hiyo usitegemee heshima duniani pasipo kutambua kusudi la Mungu, pasipo kuamua kufanya kazi ya Mungu. Usitegemee heshima, utakuwa wa kawaida kama wengine. Na kama shetani akijua thamani ya kipawa ulicho nacho, atakukanyaga ili uonekane ni muovu na usiyefaa kabisa. Bora kuache uwe normal. Lakini anaweza akakusigina kiasi ambacho usitambua. Hata mtu akija akikwambia una kitu cha thamani ndani yako, anasema huyu naye kaja kunifariji. Hutaki kuamini. Kwa sababu gani? Umekanyagwa kupita maelezo. Sasa sitaki ukae katika hilo fungu. Natamani unyanyuke na kuanza kufanya vitu ambavyo vitahakikisha kipawa chako kinaanza kufanya kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mwambie mwenzako, mimi ni mtu ninayefaa. Siko kwenye kundi la wasiofaa. Amina. Sasa tarejea mfano huu wa mwisho, alafu tutamaliza kwenye habari ya kipawa. Wakati fulani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sikuwepo wakati anasema, ila nasikia alisema ya kwamba haya madini tulionayo tuache kwanza, tusiachie, tupeleke watoto wetu waende shule wakasome. Wakishasoma wakielimika, watajua namna gani iliyo bora ya kuweza kuyatumia, ndipo tuanze kuchimba haya madini ili yatunufaishe sisi wenyewe. Sikia mfano, hii ni hekima ya kimungu. Maandiko yanasema mtoto anapokuwa mdogo, japokuwa yeye ni mrithi wa zile mali, lakini bado anafananishwa na nani? Na mtumwa. Sasa anapokuwa mdogo sio kwa umri. Wako watu walianza kutawala wakiwa na miaka 10, walikuwa wafalme. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya udogo, tunazungumza kwa habari ya thinking capacity, uwezo wa kufikiri na kupambanua mambo. Ndipo hapo unapoitwa mtoto mdogo. Na ukiwekwa kwenye hilo kundi, maandiko linasema ni sawa na nani? Mtumwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mfano huu aliosema Mwalimu Nyerere unamaanisha nini kwenye maisha kwetu sisi? Pasipo mtu kujua thamani ya kipawa alichonacho kwanza, lakini pasipo mtu kujua namna ya kutumia kipawa alichonacho, huyu mtu akikurupuka na kuanza kukitumia hiko kipawa, hatari yake ni kubwa zaidi. Ni heri angenyamaza kimya, kwa sababu haitakuwa kwa faida yake, isipokuwa itakuwa ni kwa hasara yake. Unasikia ninachokuambia? Ni sawa na mtu yule, nitatolea sana mfano kwenye muziki, maana ndio mfano ulio wazi zaidi. Unakuta mwanamuziki mzuri ana sauti nzuri ya kuimba, lakini utamkuta yuko baa usiku anaimba zile wanaita live band, yuko nusu uchi, anaimba kuanzia saa 2 pale usiku mpaka saa 7 usiku, saa 8, alafu akitoka analipwa shilingi 10,000 pamoja na chakula cha jioni. Ana kipawa ndani yake, ametambua kwamba ana uwezo wa kuimba vizuri, lakini hajajua ni namna gani natakiwa nikitumie kinipe faida. Matokeo yake kinamletea hasara na aibu. Unamkuta yuko baa anaimba, yuko nusu uchi. Watu wanaenda pale na wanaume walivyo wapumbavu, anaenda ndo anaenda anamwekea kaela pale, basi naenda anasema, bwana jana nimeimba kweli kweli. Kumbe kuimba kwako mara moja ulitakiwa upewe milioni 10 kwenye kuimba kwako, lakini unapewa shilingi 5,000, 10,000 na chakula cha jioni na matusi na masengenyo. Ushawahi kumuona mwanamke anayeimba baa? Wale ambao mmeimba baa, mimi nimeimba baa na huwa naimba kitimoto kizuri kiko baa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi huwa nakula kitimoto, kwa hiyo huwa ninaenda.
Sasa unakuta mwanamke mzuri mzuri kweli kweli. Sasa unakuta ni mwanaume limelewa pombe, halijielewi, linaweza likamtukana yule binti linavyoweza, linaweza likamwagia hata pombe, lakini yule binti hawezi kuongea kitu kwa sababu yuko kwenye utumwa. Akimkaripia yule mwanaume, bosi wake akimuona atamfukuza kazi. Ni mtu mwenye kipawa, lakini hajatambua namna ya kukitumia, na matokeo yake shetani kamweka kwenye utumwa. Kwa hiyo ni heri usitambue kipawa ulichonacho ukakaa hivyo hivyo kuliko ukakitambua alafu usijue namna iliyo ya kimungu ya kukitumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa nilisema kipawa ni msingi, ndio maana narudia na kusisitiza sana kwa habari ya kipawa. Ni kitu cha thamani, zawadi ya thamani ambayo Mungu kaiweka katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tutasogea kidogo. Okay. Nikatolea mfano, kuna kipawa cha ukuhani. Na nikasema kipawa cha ukuhani kazi yake kubwa ni upatanisho, lakini pia kuondoa maradhi. Ukisoma katika ile Hesabu sura ya 18 na mstari wa 9, ukianza mstari wa 7 pale. Cha kwanza, maono yanatupa ramani. Sawa? Kipawa ni msingi wa kila kitu, lakini maono yanatupa ramani ya kwamba nyumba yetu itakuwa ni nyumba ya namna gani. Sawa? Sasa nikasema hivi, kipawa changu mimi ni kuimba, lakini nitakuwa mwimbaji wa namna gani? Sasa hayo ni maono. Bwana Yesu atusaidie sana. Inajibu swali la how, itakuwaje? Mariamu anapomuuliza yule malaika kwamba itakuwaje neno hili, anataka kuona picha, anataka kuona ramani, anataka apate maono ya kile ambacho malaika wa Mungu amemwambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maono yanajibu swali la how, la itakuwaje, itafanyikaje, itafananaje hiyo nyumba unayotaka kujenga, huu utumishi ulio nao unaotaka kufanya utafananaje, based on kipawa, kulingana na kipawa ambacho uko nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tumesema maono ni kama ramani, na nikatolea mfano pia maono ni kama ukuta. Lakini nikasema huwezi kujenga nyumba bila kuwa na ramani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema nataka kujenga nyumba bwana, fundi yuko wapi? Fundi anakuja chap chap, nimekuja bwana. Nataka kujenga nyumba, sasa matofali mangapi? Fundi lazima akuangalie vizuri usoni. Matofali, ramani iko wapi mzee? Sema wewe niambie tu ni matofali mangapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa fundi akikaa kitafakari anasema huyu mtu kachanganyikiwa, aidha pesa zimemchanganya au hana akili sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini ninazungumza haya? Unayo fedha tayari, unacho kipawa tayari. Unataka kuanza kujenga maono yako ya kwamba ni namna gani sasa nataka nitumike katika hii ofisi nilionayo, nitatumikaje tofauti na wengine? Bwana Yesu atusaidie sana. Kama mimi ni mwalimu niko shuleni nafundisha, nitafundishaje, nitafanyaje kazi yangu tofauti na wengine? Maono ndipo yanapoanza kufanya kazi. Msingi ninao tayari wa ajira. Bwana Yesu atusaidie sana. Msingi wa ajira tayari niko nao, lakini sasa nitafanyaje tofauti na wengine? Sasa nakuita nakwambia nataka kujenga nyumba. Fundi unakuja, naambia nataka kujenga nyumba bwana. Yaani nataka kujenga nyumba ya kama milioni 300 hivi. Naambia okay, sawa mzee, tupe ramani ili tuweze kukukadiria matofali ambayo unatakiwa ununue, nondo unazotakiwa ununue, kokoto, mchanga, matirio unazikusanya za namna gani. Kwa hiyo huwezi ukajenga kitu pasipokuwa na ramani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na maono huwa yanakuja kwa namna mbalimbali. Maono huwa yanakuja kwa namna mbalimbali. Mungu anatumia njia mbalimbali kuweza kukuletea maono. Kuna wakati mwingine anatumia sauti, atasema na wewe ana kwa ana. Kuna wakati mwingine anasema kwa kutumia ndoto, atasema na wewe, hayo pia ni maono. Kuna wakati mwingine atasema kupitia jumbe mbalimbali, kupitia watumishi wa Mungu, kupitia hata taarifa ya habari tu. Una uwezo wa kusoma hata kitabu ukashangaa unapata maono kwenye kitu, kwenye kipawa ulichonacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana wanasema ukitaka kumficha mtu maarifa yaweke kwenye nini? Kwenye maandishi, kwa sababu watu wengi hawapendi kusoma. Sasa unaweza ukapata maono mazuri sana yaliyoendana na kipawa chako na ukayafanyia kazi akakusaidia. Lakini kwa sababu hutaki kusoma, utapishana na hayo maono. Bwana Yesu atusaidie sana. Na katika hivyo vitu vyote, katika sauti, katika ndoto, katika kupitia habari au mahubiri mbalimbali, Mungu mara nyingi huwa anatumia mazingira ya kawaida kabisa ili kukuletea wewe hayo maono. Anatumia mazingira ya kawaida kabisa, mazingira ambayo uko nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unatakiwa kuchunga sana mazingira unayokaa. Unatakiwa kuchunga sana watu ambao unaambatana nao. Kuna wakati mwingine Mungu hawezi kusema na wewe kwa sababu uko kwenye eneo ambalo hatakiwi kusema. Sijui unanisikia ninachokuambia? Wakati mwingine Mungu hawezi kusema na wewe kwa sababu uko kwenye eneo ambalo hatakiwi kusema. Anajua nikisema hapa huyu mtu nampoteza. Unakumbuka habari ya wale wataalamu wa nyota wakina Mamajusi? Wametoka na nyota ya Yesu wanaifuata. Walipofika nyumbani kwa Herode, ile nyota ikapotea. Wakapiga kambi pale kwa Herode, wakaja wataalamu wakajaribu kutafuta kwamba maandiko yamesemaje. Baadaye wakaja wakagundua, wakasema okay, imeandikwa atazaliwa kwenye Bethlehem ya Uyahudi. Sasa Bethlehem ya Uyahudi mahali gani? Wakakosa ramani. Akamwambia bwana, nyie nendeni, alafu mkija mkipata habari mkimuona, mje mrudi, mje mtuambie ya kwamba yuko wapi. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Walipita kwenye eneo ambalo Mungu hapaswi kusema. Kama Mungu angeendelea kuonyesha ile nyota, Herode angeweza kumfuata Yesu alipo, angeongozana na wale watu, wangeua mtoto aliyekuwa amezaliwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaishi miaka yako yote Mungu asiseme na wewe mpaka siku utakapopita kwenye mlima wa Bwana. Hebu sema mlima wa Bwana. Mpaka siku utakapopita kwenye madhabahu ya Bwana, ndipo Mungu atakapoachilia maono ndani yako. Tunakumbuka kwa habari ya mtumishi wa Mungu Yakobo. Maandiko yanasema kwa habari yake, alipotoka nyumbani kwake anaenda kutafuta maisha. Hebu sema kutafuta maisha. Akiwa yuko safarini kwenda kutafuta maisha, akafika mahali amechoka, akaamua kujipumzisha, giza limeshaingia, akaamua alale. Alipolala mahali pale akaota ndoto. Alipoamka akasema, hakika hapa ni nyumba, ni mlango wa Bwana, ni nyumba ya Bwana, nitarudi kujenga madhabahu mahali hapa. Maana yake ni nini basi? Si kila mahala Mungu yupo kwa ajili ya kuachilia maono. Anaweza akawepo mahali pote kwa ajili ya kukulinda, lakini hawezi akawa mahali pote kwa ajili ya kukuachilia maono ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati fulani niko chuo Dar es Salaam, tulikuwa tuko na marafiki zangu kadhaa wakati wa ujana. Sawa? Sasa nitasema habari ya wakati wa ujana. Kuna wakati tulikuwa unasikia kiu ya kutaka kujifunza neno la Mungu. Kwa najua hapa leo nikitaka kusikia neno la Mungu, nilikuwa naenda kwenye kanisa fulani. Jamaa alikuwa na washirika wachache sana, lakini sijawahi kutana na mwalimu aliyekuwa anabeba maono yangu kama yule bwana. Yaani ilikuwa kila nikiingia kanisani, kwenye sifa walikuwa wako hovyo kabisa, lakini ilikuwa nikikaa mahali pale, akianza kufundisha na uona moyo unavyofunguka. Najiona ninavyoingia kwenye taifa jingine kupeleka biashara zangu. Nikitoka nikiingia katika kanisa jingine hamna kitu ninachokipata. Kuna mahala ambapo Mungu anakusubiri. Once ukikanyaga mguu wako, Mungu anaachilia mafunuo katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna kanisa pia tulikuwa tunaenda, unajua vijana ndio tunatafuta kuoa. Sasa nasema, sio ukitaka watoto bwana, kanisa fulani. Kwa hiyo tunajiorganize, wapendwa, tuko vizuri kabisa. Furaha yetu ni kuona warembo. Jamani warembo msiache kuja kanisani. Kuna vijana wanakuja kanisani kwa ajili ya nini? Ya warembo. Kwa hiyo tukawa tunaenda, tunasema kanisa fulani bwana. Unajua, sio pale kuna vitu bwana. Tumetoka tumeona warembo, hatujamuona Mungu. Sijui unanielewa ninachokwambia? Na hilo kanisa limejaa. Hujawahi kuona. Yaani pale kwanza tulikuwa hakuna habari ya neno la Mungu, sijui yaani mchungaji akisimama pale yani ni kukanyaga tu, sema haleluya, hapa ndio sehemu fulani, hapa ndio sehemu fulani, hapa ndio sehemu fulani. Oh, tusimame. Tunamshukuru Mungu tunaondoka. Pale kuna vyombo. Kanisa limejaa. Sijui unanisikia ninachokuambia? Kwa hiyo si kila mahala Mungu anaweza akasema na wewe. Kuna mahali maalum ambapo Mungu amepachagua kwa ajili ya kuachilia maono ndani ya watu wake.
Soma Mwanzo 39 mstari wa 3 na 4. Nikisoma kwa habari ya Yusufu niweze kuruka tu hivyo hivyo kwa ajili ya muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Yusufu, maandiko yanasema alikuwa akiota ndoto akiwa mtoto. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapa pia. Kuna nyakati za Mungu kusema na kuna nyakati za Mungu kunyamaza ili ufanyie kazi yale aliyoyasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati Mungu atasema na wewe mfululizo, alafu kuna wakati Mungu atanyamaza ili uyafanyie kazi yale Mungu aliyokuwa akisema na wewe. Haiwezekani tunamfundisha mtu miaka 3, unamfundisha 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 unamfundisha, alafu unamaliza unamwambia njoo tena darasani, unamfundisha unamfundisha unamfundisha. Kuna wakati inatakiwa yule mtu aanze kufanyia kazi yale aliyojifunza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maandiko yanasema hivi, Yusufu alikuwa akiota ndoto huko mwanzoni. Tutakuja tutajifunza hapo kingine hapo. Alikuwa akiota ndoto wakati akiwa ni mtoto, akiwa yuko nyumbani kwake, akiwa yuko kwao Israeli. Akawa akiota ndoto mara kadhaa kwa habari ya maisha yake. Lakini siku ametoka ameenda Misri, hakuna sehemu maandiko yanakosema Yusufu aliota ndoto. Na nisikia anachokuambia. Siku Yusufu ametoka Israeli kwenda Misri, hakuna mahala maandiko yanasema ya kwamba Yusufu akaota ndoto. Kwa nini? Yako mambo makubwa mawili: eneo, lakini cha pili, wakati wa kutumia nilichosema na wewe. Yamkini katika eneo la Misri Mungu alizuia kusema na Yusufu kwa sababu zake maalum. Hapakuwa na kitu cha kuweza kuzungumza naye. Lakini kitu ninachotaka ukipate hapa ni kwamba Mungu anaweza akawa alisema na wewe wakati ukiwa ni mdogo. Namna ya kupata maono. Mungu alisema na wewe wakati ukiwa ni mtoto mdogo. Akaongea, akaongea, akaongea kwa kupitia ndoto, kwa kupitia kiu tu. Ngoja nikwambie, wakati najifunza somo hili nikakumbuka siku moja mama akawa tuliza, wewe unapenda kuwa nani? Kaambia mimi natamani nije niwe kama Bonnke. Sasa sikia, nilitamani kuja kuwa kama Bonnke pasipo kujua chochote kwa habari ya Bonnke. Lakini nilichokuwa nakifurahia ni kuona Bonnke anahubiri, alafu kulikuwa kuna picha moja ya mtangazo ya tangazo la mkutano wake, kulikuwa kuna ndege pembeni. Wakawa wanasema hii ni ndege ya Bonnke. Nikasema mimi nataka nije niwe kama Bonnke. Ngoja nikwambie, utumishi wangu kamwe hauwezi ukawa wa njaa njaa. Nitafika na zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa niliongea nikiwa mtoto mdogo, natamani nije niwe kama Bonnke. Kitu kingine nilichoongea, natamani nije niwe na shule, niweze kusomesha watoto yatima sijui. Sasa nikaanza kutafakari juzi, nikasema kuna watoto yatima kule tunawavalisha nguo, tunawalipia gharama za bima. Nikasema aha, Mungu akisema na mtu hapotezi. Kwa kuna vitu Mungu alisema na wewe yamkini ukiwa ni mtoto mdogo kabisa, kama kilitoka kwa Mungu hakitapotea. Na Mungu anapokuleta kwenye mazingira ya namna hii, anataka akuamshe tena ya kwamba nilisema na wewe kwa habari ya maono yako, unatakiwa uanze kuyafanyia kazi. Mimi sijui Mungu alisema nini na wewe, lakini ninachojua mimi Mungu alisema akiwa mtoto mdogo kabisa. Kwa hiyo huku kwenye kukua, wakati mwingine Mungu alinyamaza kwa miaka. Nakumbuka mwaka 2007 nikarudi madhabahuni pa Bwana nikamwambia Mungu, nataka unionyeshe kwa habari ya maisha yangu. Mungu akanionyesha. Mungu ni mwaminifu. Na ukiniambia namna ya kupata maono, ziko kanuni za kibinadamu. Sawa? Ziko kanuni za kibinadamu. Naweza nikakufundisha ukitaka upate maono, naweza nikakufundisha kibinadamu, lakini sitamani za kibinadamu, kwa sababu za kibinadamu zikipitishwa kwenye moto zinateketea. Lakini nataka nikufundishe kwa habari ya Mungu. Ukipata maono kutoka kwa Mungu mwenyewe, hata yakipita kwenye moto mkali namna gani, hayawezi kuteketea.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa turudi kwenye hii habari ya Yusufu. Mungu alimwekea maono Yusufu tangu akiwa mtoto mdogo. Yusufu akapata ramani ya maisha yake. Ametupwa utumwani, ameuzwa na ndugu zake, lakini moyoni mwake anajua ipo siku ndugu zangu watakuja kunisujudia. Anatangaza mwisho tangu mwanzo.
Amina.
Kwa hiyo Yusufu anapita kumtumikia Potifa, ameuzwa utumwani, ameingia anaanza kufanya kazi pale katika nyumba ya Potifa. Maandiko yanasema Potifa akaona kila anachokifanya Yusufu Fanikiwa. Sasa hapo unachotakiwa kujifunza, Yusufu alikuwa na kipawa cha namna gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Na nilipoanza kujifunza somo hili, nikaanza kuangalia maandiko kwa namna ya tofauti kabisa. Kila mtumishi wa Mungu mkubwa unayemuona alikuwa na kipawa cha kwake. Sasa unaweza ukasema tu Yusufu akaota ndoto, Yusufu akauzwa utumwani, Yusufu akafanikiwa, oh haleluya, Bwana anatufanikisha. Alikuwa na kipawa cha namna gani kilichomfanya afanikiwe? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma maandiko yanaonyesha ya kwamba kuna kipawa cha kusimamia mambo. Tulisoma Jumapili, si ndio? Kuna kipawa kazi yake kubwa ni kusimamia. Niongee kidogo kwa habari ya mzee wangu mzee Lamoja, utanisamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua watu wengi huwa tunawasifia watu wakisha kufa. Huo sio uungwana. Sawa? Huo sio nini? Sio uungwana. Huyu mzee wetu huyu ana kipawa cha usimamizi. Ana uwezo wa kutunza kumbukumbu kupita ilivyo kawaida. Siku moja akanichekesha moyoni. Akaniambia hivi, anayo karatasi ya mahari aliyoandikiwa kwa ajili ya kulipa ili aweze kumuoa mke wake. Mimi ukiniuliza hata sikumbuki ilienda wapi, wala sikumbuki niliweka wapi. Hiko ni kipawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiko ni kipawa. Kina hazina ya kutunza vitu. Kina uwezo wa kusimamia mambo. Ukinipa mimi kusimamia jambo, ndugu yangu, usije ukaja ukajilaumu. Kwa sababu sina hiko kipawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sina hiko kipawa. Lakini ukimpa mzee kusimamia jambo, uwe na uhakika lazima litafanikiwa. Sasa tuachane na hiyo habari. Turudi kwa habari ya Yusufu. Yusufu alikuwa na kipawa cha kusimamia vitu. Na ndio maana alipowekwa kwenye nyumba ya Potifa, maandiko yanasema kila alichokishika kilifanikiwa. Kwa nini kinafanikiwa? Kwa sababu ana kipawa. Kile kipawa ndicho kinachomfanikisha. Alafu kikaanza kumpa nafasi ndani ya moyo wa Potifa. Maandiko yanasema Potifa akamweka juu ya vitu vyake vyote kasoro mke wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Inamaanisha kipawa kikamfanyia Yusufu nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tutoke kwenye kipawa tuje kwenye maono. Yusufu akapata maono akiwa mdogo. Akachukuliwa baadaye kaenda utumwani. Akaendelea kukua ndani yake akijua ramani. Majira yalipofika ya kuanza kutumia kile kipawa na yale maono aliyokuwa nayo, Mungu akawaleta watu katika gereza pamoja naye. Yako magereza tunaingia ambayo hatuingii kwa bahati mbaya. Mungu ameruhusu tuingie ili tuweze kutamka neno kule kwenye hilo gereza. Tutakapotoka huko tutoke na ushuhuda mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Yusufu alipotupwa gerezani, amefika kule ukatokea muujiza, watu wameota ndoto, wamekosa mfasiri, wamekosa mtu wa kufasiri. Wakamuuliza Yusufu alipoangalia akasema, mbona kama nyuso zenu zinaonekana zina huzuni, mna shida gani? Wakajieleza. Walipojieleza, Yusufu akafasiri zile ndoto, na alipofasiri zile ndoto, zile ndoto zikaenda kutokea vile vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa zilipoenda kutokea baadaye, unafahamu, akaja akatajwa rais, mfalme naye akaja akaota ndoto. Alafu alipoota ndoto akakosa fasiri yake. Alipokosa fasiri yake, Mungu anatengeneza mazingira sasa ya Yusufu kuja kukaa katika nafasi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nitakugusia hapa kidogo tu tunapozungumza kwa habari ya kusudi la Mungu, watumishi wa Mungu. Kuna mtu ameitwa kwa ajili ya tukio moja tu duniani. Kwa hiyo maisha yake yote anayoishi hapa, Mungu amemwandalia tukio hili. Anajua kabisa kwamba ipo siku wakati wa mfalme Ahasuero wana wa Israeli watataka kutundikwa msalabani. Kwa hiyo anamwandaa mtoto anaitwa Esther. Anaanza kumwandaa taratibu, anakuwa anakuwa mpaka siku anakuja kuingia katika nyumba ya mfalme. Anaanza kukaa na kula na kunywa. Anafurahi, amekaa katika maono yake ya kwamba yani nilikuwa na ndoto siku moja nitakuja nikae kwenye nyumba ya mfalme. Lakini katika kukaa kwenye nyumba ya mfalme lilikuwa kusudi moja tu katika maisha yake. Ipo siku kuna mtu ataandaa mtego wa kuangamiza wana wa Israeli. Esther atasimama katika zamu yake, wana wa Israeli watapona. Kusudi la Mungu kwa Esther limejifunga, vilivyobaki anaishi kwenye bonus. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kusudi la Mungu unaweza ukalitekeleza siku hii likapotea, lakini ukaendelea kuishi kwenye yale maono, ukaendelea.
Kuishi kwenye ile baraka mpaka siku ya kuondoka kwao. Lakini wako watu wanaishi kwenye makusudi ya Mungu kwa vizazi na vizazi. Tutakuja kumchambua Danieli baadaye, utamuona. Kila mfalme anayekuja anamkuta Danieli yupo, na akimkuta Danieli yupo anaenda anamtafuta Danieli ili ampatie maarifa. Danieli alikuwa na kipawa cha kusoma, jamaa alikuwa na akili ya ziada. Anaweza kusaidia sana. Maandiko yanasema walipotumwa kwenda kule Yuda kwenda kutafuta watumwa, mfalme alikuwa yuko very specific, tafuteni watu wazuri, watu wenye akili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Daniel alikuwa na kipawa chake, na alipoenda kuna namna alikitumia kikamfanikisha. Kusudi alilokuwa nalo tutakuja kuliona hapo baadaye. Unakuja unakuwa unaimba imba tu. Kwa sababu gani? Huna mfumo. Ukisikia sasa hivi nyimbo zinazopendwa ni nini zile wanaziita kigodoro, na unataka uimbe gospel ya mfumo wa kigodoro. Ukisikia sasa hivi sijui mchiriku sijui kitu gani watu wanapenda, na utataka uimbe gospel katika mfumo wa mchiriku. Wewe unaimba imba hauimbi, umekosa mfumo. Tusimame. Karibisha na mwingine tuweze kujifunza hizi siri za ufalme wa Mungu, na uwe na uhakika mwisho wa siku. Somo hili limekuja kwa ajili ya kukupa thamani, maisha yako yapate thamani, utumishi wako uwe na thamani. Kumwomba Mungu akaweze kufanya neno hili kuwa imara ndani yetu ili likalete matunda katika maisha yetu. Sema, ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa siku hii ya leo. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliyenileta nyumbani mwako siku hii ya leo. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliyenifundisha kwa habari ya vipawa na maono kwa siku hii ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa wema wako na uaminifu wako na fadhili zako maishani mwangu. Asante Yesu kwa kuwa unanipenda. Asante Mungu kwa kuwa unaniwazia yaliyo mema, nami ninakuona hakika unaniwazia yaliyo mema. Ninasogea mbele zako, ninakuja kwako Bwana, nafsi yangu na roho yangu ninavileta kwako. Ninakuomba unifanye kama vile upendavyo. Ninakuomba unitengeneze kama vile upendavyo. Nisaidie ee Roho Mtakatifu, niweze kuyajua mapenzi ya Mungu, niweze kujua hekima ya Mungu ndani yangu, niweze kujua yaliyo mapenzi ya Mungu ndani yangu. Nisaidie ee Roho Mtakatifu katika haya masomo. Fungua macho yangu ya roho, nipe kuona sawasawa, nipe kuona vipawa ulivyoviweka ndani yangu, nipe kuona maono yatakayoniongoza katika kutumia vipawa ulivyoviweka ndani yangu, yatakayoniongoza katika kutumia nafasi ulionipa hapa duniani. Ninakushukuru Mungu, nami ninakuahidi ya kuwa nitalitumikia shauri lako, nitakutumikia katika siku zote za maisha yangu, katika hayo maono utakayoyaweka ndani yangu au uliyoyaweka ndani yangu.